Mwanamama, sijui nimwite binti,
Nani
Nani?
sijui Zari.
kwenye ubinti hayupo.
Mwanamama.
Kwa sababu unakumbuka kuna clip moja ilikuwa inatembea Instagram, kuna mtangazaji mmoja wa nchini Uganda apatanagi na Zari, sijui anaitwa nani sijui, alimuitaga kwenye, ilikuwa kwenye masuala ya urembo ya Miss kwenye kutangaza ushindi, yule akamuita mama.
Zari kaka.
Akacharuka.
Kilichotokea hapo.
Afu hapa hawapendani.
Sasa Zari si mama ana watoto.
Ushamjua eh?
Nishamfahamu.
Hawapendani. Sasa yule Zari anajua kabisa huyu ananiita hivi ananikejeli. Ananikejeli mimi. Mama, tangaza mshindi, muda unaenda. Basi Zari aligeuka hivi tu, alifanya shika. Sio unajua Zari mshipai bwana. Shika, tangaza wewe. Tangaza wewe. Tangaza wewe, unajiita mtoto.
Kwani tafsiri ya mama si kwamba tayari ana watoto?
Haya, tangaza.
Ngoja kwanza.
Ni mama bado.
Kuitwa mama, mwanamke yote ni mama.
Me.
Yaani kuitwa mama sio tusi ujue.
Sio.
Umenielewa?
Sasa lakini yule kwa sababu ana magomvi yake na Zari, unajua alishaandikaga caption moja ndefu.
Lakini mama sio tatizo.
Wale wana michongo yao.
Wana michongo kwamba mama kamuita kwa upande wa bibi mtu mzima.
Basi angemuita bibi tungeelewa. Na Zari hana ubibi huo.
Sasa yule
Unakuta mtangazaji bibi kuliko Zari.
Yupo kwenye kundi la mama. Kwani mama hatoki.
Mamalia.
Haya. Bwana Zari ana White Party Uganda siku ya kesho.
All white parts. Ni kesho eh?
Ni kesho pale Uganda ameandaa na ameshatua nchini Uganda akitokea South Africa akiwa na wanaye wote Nila na Tiffah.
Uganda.
Kesho ataungurumisha kama alishafanyaga huku Dar es Salaam na Diamond kipindi hiko.
Alifanyaga Mlimani City.
Ana ujauzito wa Tiffah nakumbuka.
Wasafi, Wasafi FM.
Baada ya kupiga mishe kuanzia January mpaka Disemba, sasa basi Ramada Resort Dar es Salaam inakuletea Cheers 2023. Njoo wewe pamoja na yule tukaribisha mwaka 2023 kwa show ya kibabe kutoka kwa Rais wa WCB Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Ni kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka kuchee, yani from dusk till dawn. Mzee wangu, viingilio kwa Diamond VVIP meza watu 8 ni shilingi 7,500,000. Hapo utapata buffet dinner kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku na unlimited sparkling wine na vinywaji laini na vikali vya aina yote. Lakini Platinum VIP meza watu 8 kwa shilingi milioni 5. Hapa basi utapata buffet dinner kuanzia saa 1 mpaka saa 4 usiku na unlimited sparkling wine, vinywaji laini na pombe za aina nyingi. Also kwa wale wa general admission, single entry ni kwa shilingi 200,000. Tiketi zinapatikana Otap app. Ingia sasa uwahi tiketi yako, tufungue mwaka 2023 kwa bonge moja la burudani.
Tukiwa tunaendelea tuko na Juma Lokole, lakini mambo ya Cheers 2022 ndani ya Ramada Resort pale mambo yanakuwa pambe kweli kweli siku ya tarehe 31.
2022. Mambo kutakuiva, wenyewe wanakuambia kutakuiva.
Ikawaje?
Huku na huku. Jana tumeona Diamond Platnumz pamoja na maandalizi ya show yake yote, lakini hakuwa nyuma kwenye kumsapoti mzazi mwenzie Zari the Boss.
Akipata endo amepata kina Tiffah.
Na hii watu wengi wamekuwa, nimeona umeleta mjadala kidogo kwenye mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakiuliza why kamposti Zari.
Kwa sababu zipi jamani?
Washazoea watu wakigombana basi wanagombanaga mazima.
Diamond na Zari hawajagombana.
Wale ni wazazi.
Wazazi wanalea watoto, na mkumbuke kwamba akiendaga South Africa wanakuwa pamoja na familia.
Na yote hii imetokana na nini? Watu wengi hawaamini kama Zari ame move on kwa Diamond. Kwa vile ambavyo anafanya, ana enjoy, anakula bata na mpenzi wake wa sasa hivi, wanaona kama bado anatamani yale maisha ya Diamond yeye. Kwa sababu Diamond alikuwa akienda South Africa, yule mwanaume huwa watu hawamuoni, anapotea kabisa katika macho ya Zari. Diamond akiondoka ndio yule mwanaume anaonekana. Kwa nini anamficha asimkutanishe na Diamond kipindi anapoenda South Africa?
Mtihani kidogo, mtihani. Juma, mtihani huo.
Na hapo ndio gumzo lilipoanzia. Ina maana wakaweka question mark kwamba Zari bado anafanya kwa sababu ni hasira, bado anampenda Diamond. Umeelewa vizuri? Sasa Diamond jana kaweka wazi kwamba sisi hatuna mahusiano tena, sisi ni wazazi, lakini kwenye jambo la kutafuta pesa
Na kumsupport.
Tunasapotiana vizuri tu. Na za ndani kabisa ambazo nimezipata pia baada ya show ya kesho kufanyika, sababu kwanza nasikia kasafiri mkurugenzi.
Mkurugenzi hayupo.
Hayupo, kasafiri. Kaenda wapi?
Mimi na wewe hatujui.
Hatujui. Malabuba Uganda.
Itakuwa surprise.
Sasa Uganda US kaenda na nani Zari?
Surprise. Ndio tatizo ni nini sasa?
Kwani tatizo liko wapi?
Mbona wanakutana South Africa?
Yaani usi atakuwa na watoto.
Sasa South Africa sasa anakuwa na watoto, yule ni wakati wa pale ndi mtoto tulia.
Sasa pale Uganda si hapo tu.
Yule nani anaitwa Yakubu, sijui Shakubu, sijui Shakibu.
Nini Chakubu, si Shakibu.
Shakibu.
Shakib.
Shakibu inabidi atulie, awe mpole.
Atulie, lazima awe
Baba
Awe mpole.
mpole.
mwenye mjengo kaja.
Kaja.
Mimi nataka nione picha ya Diamond na yule bwana wakisalimiana.
Wa nini?
Sasa si watu wamemove on wanasalimiana.
Hakuna vitu kama hivyo. Ame move on wapi bwana wewe?
Dida, inaonekana basi bado kuna sintofahamu katikati.
Yaani Juma
Yaani yule bwana Diamond akitoka hapa Tanzania akienda South Africa, yule bwana haonekani hata kwenye kipisi cha akiondoka ndo tunamuona.
Sasa mimi tunapenda ile Juma, oya. Vipi ndugu yangu?
Wafanyeje?
Mkono papa papa papa.
Shwari.
Sasa tatizo kwamba sio kama labda Diamond hataki kumuona. Zari hawezi kumwambia yule bwana aje.
Tena unaambia kabisa asante kwa kunitazamia watoto pale.
Kwa hiyo ina maana tarehe 31 hapo Ramada Hotel, Zari akija asije na boyfriend wake.
Na friend wako.
Akija naye
Mimi naona kama ndio itapendeza zaidi.
Itapendeza.
aje naye tu, kwani Diamond anafikia na shida?
Tupate cha kuongea siku inayofuata.
Sema tu Zari kwamba Zari anakuwa yeye mwenyewe ndo ana mipaka yake. Hawataki labda kuwaonyesha wale watoto.
Wanachofanya mtandaoni kwa watoto wakioni.
Sio kuonesha watoto wakioni.
Au kinafutika kile mtandaoni, kubebwa, kufanya nini, kufanya nini, kubimbwa bimbwa.
Afu Dida ni vitu vya kawaida, kila mtu kasha move on, wanalea watoto, sio mbaya.
Maisha mengine endelee.
Unaambiwa Diamond kaenda Kigali.
Kigali.
Rwanda.
Ipo Kigali.
Ndio ana show Kigali. Ana show kweli kesho.
Hasa Kigali na Uganda si karibu pale.
Si hapo bwana mdomo?
Sasa sijui sasa. Chitaki.
Kwa sababu wiki hii baada ya show ya Uganda ya Zari White Party, Zari anakuja Tanzania.
Na watoto.
Anakuja na watoto Tanzania.
Na watoto.
Kwa hiyo Christmas watoto watalia hapa.
Tunakukaribisha wifi wa zamani.
Watakuja. Kwa maana yake
Ina maana Zari akija sasa hivi sasa kama unavyosema kwamba Diamond akutane na ule bwana kule nani.
Anakuja na mzee. Ndo anakuja na mzee.
Zari sasa hivi aje akutane na Zuchu.
Mama, maisha ya kizungu, maisha ya kizungu.
maisha ya kizungu.
Sababu yule kijana analea watoto wa Diamond, umeelewa vizuri? Vizuri tu.
Tena wanapata kabisa selfie.
Ila kapiga ZZ hapa katikati.
Nani?
Zari na Zuchu.
Zari na Zuchu.
Inapendeza, yani sio ugomvi. Ndio maana unaona hata movie za Ulaya mtu mwanamke ana mume mwingine, bwana anaenda pale anasalimiana na mwenzake, vipi salama salama, nimekuja kuona watoto.
Ushasema movie tu.
Wewe una imani Dida, wewe una imani kwamba Zuchu anamuonea wivu Zari?
Hamna hata maisha.
Zuchu anaga huo.
Kwani wewe Dida uwezi?
Wewe huwezi.
Kufanyaje?
Yaani kwamba ex wako anakuja na mwanamke mwingine na wewe una sasa
Yaani no problem, waje tu hata sarakasi wapige.
Kwa hiyo vitu vya kawaida Dida.
vitu vya kawaida.
Haina shida, ndio maana anasemaje hata yeye anaruhusiwa kuja naye, ni wao tu wenyewe wanavyotaka hivi.
Na tena
Sema Zari yeye anaweka, kuna mipaka fulani ambayo anaiweka ambayo mimi kidogo sijaipenda.
Wewe ngoja, babu hili usituulize sisi tu. Wewe ex wake Amina anakuja.
kwa nani? Fresh kizungu.
Tuanzie hapo.
Kuda. Mbona miwani utaivua hiyo?
Tena Ramada mnaweza mkachukua hata meza moja.
Kudadadeki we babu. Kione kidomo
Usidanganye umma.
Meza moja tena ile meza moja Juma unamwambia okay, kuna juisi hapa.
chake. Kione kidomo chake kinaposema.
We
Unajua
We
subutu.
kabisa.
muongo huyu wewe.
Muongo we, tena ndio wa kwanza kwenda kulilia chooni.
Msigua na moyo huo.
Unaona mabomu wamekuvaa.
Hivi Dida, mbona kama ni vitu vya kawaida?
Babu Idi wewe uwezaje kukubali matokeo?
Sasa hata kama vipi, yani kumove on ni kitu cha kawaida. Kila mtu kasha move on, unaona mahusiano yako na mimi na mahusiano yangu.
Okay.
Sasa hapa tunamzungumza Zari, Zari yeye ndo anaweka nini matabaka baina ya
Mipaka.
Kwa sababu tukumbuke sio huyo wa sasa hivi tu.
wale wanaume wote wawili.
Hata yule aliyepita. Diamond alikuwa akienda ule kaka haonekani kama msimu wa mvua.
Aonekane.
Akiondoka Diamond ule ndo anaonekana.
Yaani natamani nifahamu hilo.
Yeye ndo anapaswa kuja, yani inakuwaje kwamba yeye ndo anapaswa kuja
Yaani kwa nini?
Mimi nataka Zari akija hapa kuwaleta watoto kutoka Uganda. Umeelewa vizuri? Aje na yule mwamba.
Chuma kiingie.
Chuma kiingie na wakaribishwe kama ni dinner, kama ni lunch time pale kwa Nasibu, akiwepo na yeye na mtu wake
Familia nzima ikae.
Nasibu hana shida.
amtambulishe. Sasa yeye Zari anaficha nini?
Yaani wakae hapa watoto hapa Zari hapa yule bwana.
Yaani watu wa Instagram waangalie.
Safi kabisa.
Anapokopo Diamond kule South Africa.
Yule bwana haonekani.
Yule bwana hayupo kabisa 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 kabisa.
Ana mita 10,000, mita 10,000.
Sasa
Lakini akiondoka
Anajifaragua.
kuna mtu ananiambia akiingia Diamond South Africa yule bwana anakuaga Soweto.
Anaenda Soweto.
Soweto.
Hebu amwache kwanza kidogo. Ehe.
Sababu jana akamposti, akaposti show yake.
Kwa jana akamposti. Ni kupeana support, kupeana support.
Kibiashara.
Kawaomba mashabiki zake wa Uganda waende kumsapoti mzazi mwenzie Zari hapo kesho. All the best Zari. Huo ndo tunasema uungwana
Uungwana.
Ngwana.
na sio vita mnapoachana. Maneno yanakuwa mengi kama uza dawa za kunguni.
Ndio.
Haipendezi.